We're back again. Leo sasa, leo bwana, we are very privileged. Kwa sababu gani? Kama unaweza kaangalia hapa ndani, unaweza kaona hii setup ukajua ni gari gani. Hii ni Volkswagen nyingine tena, Golf. Sawa. Lakini hii hapa ni GTI sasa. Sasa unakumbuka kama mara mwisho tulifanya review ya Volkswagen Golf GTX. Sawa? Tukaambia kwamba GTX na GTI zote zinafanana. Ni gari ile tu kwamba ile pale ile nameplate ya GTX imewekwa kwa ajili ya kwa baadhi ya masoko, lakini underneath kila kitu ni cha GTI. Kana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatofautiana kidogo na GTI ambavyo tutawaonyesha pia kwenye hii review, mtaweza kuona kwa sababu tulikuwa hapa ndo GTI. However, kitu ambacho tutakuambia kwenye review iliyopita ni kwamba kwa Volkswagen Golf Mark 5 ambayo ilianza kutoka mwaka 2005 mpaka mwaka 2009, GTI versions zilikuwa ziko za aina hii mbili. Sawa? Kuna moja ambayo ilikuwa ina engine ya 1.4. Sawa? Jamani, gari lake kubwa hili. Ilikuwa na engine ya 1.4 petrol. Sawa, ina turbo. Kwa hiyo wanaita TSI, si ndio? Alafu acha mshikaji na kazi haya. Umeona? Nyingine ilikuwa na engine ya 2 liter au CC 2000 ambayo ilikuwa ni ya petrol na ina turbo, ambayo ile pale pia ndio ilikuwa ipo kwenye GTX ambayo tulikuwa tunaifanyia review juzi. Hii ambayo tuko nayo however sasa ina engine ya 1.4, na ndio maana nakwambia niko extremely humbled niseme, au niko very lucky, au nina bahati sana kuweza kuendesha hizi model mbili zote za GTI za Mark 5, kwa sababu hii ina CC 1400 ambayo ni GTI na tumeendesha pia yenye CC 2000 ambayo ni GTX. Sawa. Sasa in terms of performance wise, of course hii hapa kwa sababu ina engine ndogo, performance yake ipo chini kidogo compare na ile pale in terms of acceleration, umeona kwenye kuchanganya, lakini pia hata overall tu power band yake jinsi ilivyo throughout the rev line ipo chini. Ukija kuangalia kwenye upande wa gearbox, inatumia gearbox ile ile DSG ambayo ipo kwenye ile nini GTX ambayo ina gear 6. Lakini sasa kuanzia hapa sasa hivi mtaanza kuona tofauti kubwa ukifananisha na ile GTX kuanzia kwenye in terms of muonekano, kwa sababu kama unakumbuka ile ya mwanzo tuliambia utofauti mkubwa kwenye ile GTI na GTX ni kwenye in terms of interior ilikuwa ni kwenye zile wood panels ambazo zimewekwa, sawa. Kwa sababu ukianza kuangalia hapa steering yake umeona ilivyokuja na hii leather ambayo ni nzuri kidogo, lakini pia hata steering imekaa very sporty hapa chini ina flat, kuna flat surface ambayo imekaa hapa, lakini pia kuna badge hapa ambayo imeandikwa GT, sawa. Hizi ni differences ambazo zinaonekana, umeona. Hiyo ni moja. Mbili, pia ukiangalia unaona huku nyuma kuna paddle shifts hizi huku nyuma, na kwa tunaambia kwamba GTI yenyewe inakuja na paddle shift ambazo unaweza ukabadilishia gear huku nyuma, unaweza ukashusha gear upande huku pili ukafanya nini ukaingizia gear huku juu. Hizi ni moja kati ya vitu ambavyo sasa unavikuta kwenye GTI na vipo kwenye GTX. Hata ukija kuangalia pia gear knob yake ilivyokaa hii hapa imekaa vizuri. Mimi quite frankly nimependa sana ka gear knob kalivyokaa kuliko ile ya kwenye GTX ambayo imewekewa wood trim nini, umeona inakuwa kidogo mieyusho. Umeona, kwa sababu one of the things ambayo nili criticize GTX ni kwamba shida ya GTX ukishika hii steering yake ile muda mrefu, kwa sababu ina kama wooden trim huku pembeni, kama hujawasha AC mikono inajaa maji afu unaanza kuteleza. Kwa hiyo inaweza kapelekea unakuwa una lose traction unapokuwa umeshika steering yako inakuwa inateleza sana. Lakini hii hapa kwa sababu ina leather, umeona inakamata vizuri kinoma steering, yani like ukishika inakuwa kweli inakukamata. Na kwa sababu kuna some stitching za nani za hizi nini nyuzi nyuzi hizi, inakuwa na feel fulani hivi nzuri sana unapokuwa unafanya unaiendesha. Hivyo ndivyo. Lakini pia ukija kuangalia hata seat, unaona hii hapa haijaja na leather seats, imekuja tu na cloth za kawaida. Lakini hata ukiangalia pia jinsi ilivyokaa, imekaa ni bucket seat niseme. Umeona kwamba ina hizi hapa za kuweza kuhold mtu kuhakikisha kwamba unabaki katikati ya gari as much as possible. Na kwa sababu it being a Golf, a lot of things ambazo viko ndani wame try to keep it very simple, kwa sababu kumbuka hii ni GTI ambayo ni entry level. Kwa sababu kumbuka tena kuna GTI zingine ambazo zina CC 2000. Hii hapo tuko nayo na CC 1100 ngapi? 1400. Kwa hiyo kuna so many things ambazo ziko very, very basic, hamna so much electronics humu ndani. Ukianza kuangalia vitu kama seat, bado seat naweza nika move. Umeona manually mwenyewe, which is good. Hata kuiadjust huku naweza nikaipandisha mwenyewe manually, unaona kama hivi. Tofauti na kwenye ile nyingine hapo itabidi upandishe na kwa umeme. On the other hand, ukija kuangalia hapa pia kuna Unaona unakutana na option huku kwenye GTI, options ziko nyingi kidogo. Kuna option ya traction control, umeona. Other than that, the rest it's pretty much very similar. Hizi sehemu zote ziko sawa sawa. Ukija kuangalia hizi sehemu za kupandisha vioo na kushusha vioo zote zina feel the same way. Hii hapa kidogo imefanyiwa some aftermarket improvement, umeona kama huku juu nani like huku kuna kama leather imewekwa nyingine hii hapa pamoja, like inaonekana mtu ambaye alikuwa na hii gari before alikuwa anapenda sana haya mambo ya kunakshi nakshi gari, lakini other than that it's still a Golf, ina drive kama Golf. Umeona, si unaona hata speed yake unaona. Unasikia hiyo nani, kuna mlio mmoja unatoka kwenye engine hivi.
Kama vile maji ya
Yeah, ni kama kuna mahali oil inachelewa kufika hivi unapokuwa na accelerate. Umeona? So I hope sasa hivi sasa mmepata glimpse ya GTX na GTI, tofauti ikoje, similarities zikoje, na nafikiri tukisimama tutaonyesha like a proper hata kwa nje. Kiukweli ukija nje ndio muonekano unafanana kinoma. Other than that, ukitoa labda sana sana ni majina. Hii kuna jina ambayo imeandikwa kule nyuma ambayo ni GT TSI, alafu ile nyingine inakuwa ni GTX. Lakini in terms of ukitoa hizo badge huwezi ukatofautisha, you can barely tell the difference. Zinafanana kinoma. Or maybe GTI yenye CCF 2 inakuaga na badge fulani hivi nyekundu kwenye grill ya mbele inakuwa imepita na line fulani kekundu hivi. Lakini other than that, pretty much everything else is the same. Umeona? Na hata the way ina drive similar, yani traction ipo. Traction yake bado ni like it's still a Golf. Umeona kama hapa hii kona hiyo unailaza kabisa vizuri